Siishie kusikia vita ninavyovipiga,
Basi Sabato kwa watu wa
Tuko na Sabato. Bwana Sabato kwa nani?
nikaone matunda yake, nchi
Kwa Mungu mwenyewe, si ndio?
Naam.
nzuri
Marko 2:28.
Marko
Yerusalemu niwemo.
Ndio. Inasema
Marko 2:28 inasema,
isome.
basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia,
Basi mwana wa Adamu ndiyo mwana wa nini?
wa Sabato pia.
Sasa ukimcha mwana wa Adamu umetimiza Asanteni wote basi niweze kumkaribisha mwalimu mwenza.
Sabato. Asante.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa wakati mwingine tena ametujalia kuweza kujumuika pamoja kuweza kuwatangazia habari njema ya ufalme wa mbinguni. Msomaji, nisaidie 55:6 kitabu kile cha Isaya.
Naam mwalimu. 55:6 Isaya.
Naam.
Kitabu ni 55:6 Isaya.
Inasemaje?
Inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Naam. Mtafuteni Bwana Ehe. Naam. Tunaambiwa tutafute Bwana maadamu anapatikana, kwa sababu kuna siku zinakuja ambaye tutamwita Mungu lakini hataweza kuonekana wala kusikia, kwa sababu yeye ametuambia tumtafute maadamu ni mchana.
Naam.
Ndio maana tumekuja kuambia kwamba mwanze kutafuta uso wa Mungu kabla zijaja siku zile za hatari ambayo kitakuwa na kilio na kusaga meno. Msomaji, Nisaidie kitabu kile cha Ayubu.
Naam mwalimu.
Ayubu 5 mstari wake ni wa 20 na ngapi? Ama utanisaidia Luka 9 mstari wake ni wa 5.
Luka 9 mstari wake ni wa 5.
Naam.
Luka 9 mstari wake ni wa 5.
Inasemaje?
Inasema
Aha. Ni Luka ama Yohana?
Yohana 9:5.
Naam. Yohana 9:5.
Yohana 9:5 inasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Aha. Naam. Anzia 4.
Ile inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka
Naam. Biblia inatuambia kwamba imetupasa kufanya kazi yeye aliyetupeleka. Naam.
maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Aha. Usiku waja, usiku waja asipoweza kufanya mtu kazi. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tukue macho tufanye kazi maadamu ni mchana, kwa sababu usiku waja asiweze mtu kufanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo tumesikia mafundisho ambayo mwalimu ametanguliza. Amefundisha mambo mengi tu, lakini tunataka kuangalia mambo mengine pia, kwa sababu leo pia imekuwa sherehe ya Wakristo wengine ambao wanadai kuwa ni Wakristo ambao ni wafuasi wa Kristo.
Naam.
Sasa tutaangalia kama ni Wakristo wa kweli ama ni Wakristo wale ambao tuliambiwa watatokea Makristo wa uongo. Nisaidie kwanza kitabu kile cha Galatia, Wagala 3 mstari wake ni wa 26.
Wagala 3:26 inasema, Wagala 3:26 inasema,
Naam. Aha. Inasema namna gani?
kwa kuwa ninyi nyote
Kwa kuwa ninyi nyote,
mmekuwa wana wa Mungu
kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu,
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Naam.
Sasa kitu ya kwanza tunaangalia katika Biblia, kwa sababu imani ambayo imechipuka leo kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, lakini tumekuwa wana katika imani ya Kristo.
Yes.
Lakini tunataka kuangalia, je, katika imani ya Kikristo alituambia tusherekee siku yake ya kuzaliwa au ni mabumbizi ambayo watu wameufanya?
Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Luka 22 mstari wake ni wa 19.
Luka 22 mstari wa 29.
Naam. Luka 22:19
22 Luka 19.
inasema namna gani?
19 inasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Aha. Akatwaa mkate, akashukuru, aha, akawapa. Naam, huu ndio mwili wangu. Naam, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo kile ambacho Yesu alifanya, alituambia tukumbuke katika maisha ambayo yatakayofuata ni kwamba tukumbuke mwili wake ambao ulitolewa kuwa dhabihu ambaye ni ya ukombozi kwa wanadamu wote.
Naam. Naam.
Lakini watu wamebuni mavumbizi mengine kwamba Yesu alisema kwamba tusherekee siku yake ya kuzaliwa ambayo haiko kwenye Biblia. Ni mavumbizi ya watu tu ambao wanajifanya kwamba ni Wakristo, lakini ni Wakristo ambao walitabiriwa katika Mathayo 24:24.
Mathayo 24:24
Naam, ni Wakristo ambao walitabiriwa kwamba watatokea, ambao watadai kwamba ni Wakristo kwa sababu watakuwa wanafuata Kristo, lakini si kweli. Wamevumbiza mavumbizi mengi. Kwa maana leo kuna sherehe ambayo watu wameadhimisha, ni mapokeo ya wanadamu. Twende.
inasema 24:24 Mathayo, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Naam. Naam. Tumeambiwa na Biblia kwa maana watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Naam. Aha. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kuna makristo wa uongo ama wafuasi wa Kristo ambao wanadai ni wafuasi wa Kristo, lakini ni Wakristo ambao ni waongo kwa 100% kwa sababu wanafanya kile ambacho Yesu Kristo hakuagiza.
Naam.
Kwa hivyo tutawaambia namna gani? Nisaidie kitabu kile cha Mathayo 12:30.
12:30 Mathayo
Kwa sababu Yesu aliwaona mapema akatangaza kwamba watatokea makristo wa uongo, lakini alikuwa ashawaangalia, anawaambia aje.
inasema, mtu asiye pamoja nami
Naam. Yesu anatuambia mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu,
yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami
mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
hutapanya.
Kwa hivyo tunaona kuna watu ambao wanadai kwamba wako na Kristo, lakini wako kinyume na Kristo, kwa maana walishatabiriwa mapema, wakaambiwa kwamba watatokea makristo wa uongo, na ndio maana tunaona katika sherehe zao za leo wakisema kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, lakini hayo maandiko hayawezi kupatikana kwenye Biblia.
Naam.
Wanafuata mapokeo ya wanadamu. Nisaidie kitabu kile cha Isaya 29:13.
Isaya 29:13
Na Isaya 29:13. Manake nabii Isaya aliwaona, kwa sababu wale ambao wanapoteza watu ni wale ambao wanadai kuwa ni viongozi. Wao ndio wamepoteza watu wa Mungu kwa kuwaambia maneno ambayo hayako kwenye Biblia na kuamini kwamba ukisherekea basi wewe ndio Mkristo, lakini ni uongo kabisa. Twende.
inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu
Bwana akanena ati watu wao wanakaribia na kuheshimu Mungu kwa vinywa vyao,
kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
bali mioyo yao wamefarakana na Mungu, kwa sababu wao wanaamini wanamheshimu Mungu kwa vinywa vyao, lakini moyo yao wamefarakana na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndio maana tumeambiwa katika Biblia Isaya 55 tumtafute Mungu maadamu ni mchana, kwa sababu tusipomtafuta Mwenyezi Mungu tutapotea kama yamkini.
Naam.
Tuendelee na andiko.
Inasema, na kicho chao walicho nacho kwangu Ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa, na kicho chao, kicho walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu,
Naam. Ati nini? Ana kicho chao Naam. Ati kicho chao walizo nazo ni maagizo ya nani?
ya wanadamu.
Kwa hivyo tumeangalia hii katika hii sheria ambayo wameadhimisha siku ya leo, ni maagizo ya mwanadamu, si maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mwanawe pekee hakusema tusherekee sherehe ya namna hiyo.
Naam.
Na tutaambiwa katika Isaya 10, Isaya ngapi? Ngapi? Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza.
Yeremia 10 mstari wake wa kwanza
Naam. Tumeambiwa tusifuate namna ya hiyo ambayo ni maagizo ya mwanadamu. Mwanadamu amevumbiza mavumbizi na kutoa mapokeo ambayo hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala misingi yao haijajengwa kwenye Biblia, imejengwa katika maagizo ya mwanadamu. Twende.
inasema, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awambilalo Bwana.
Naam. Lisikieni neno aliwaambialo Bwana.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Asemaje? Tumeambiwa watu wa Mungu tusijifunze njia ya mataifa,
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
wala tusishangae kwa nini hao watu wanasherehekea ni wengi, lakini wale ambao washerekei ni wachache. Tusishangae kwa sababu tumeambiwa tusifuate njia ya mataifa, na tusishangae.
Naam.
Twende.
Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Maana mataifa hushangaa, watu hushangaa kwa sababu ya sherehe hizo.
Naam.
Wanasubiri hadi saa 6 kumzalisha Yesu, wanasema kwamba Yesu anazaliwa rohoni. Hiyo ni uongo. Yesu alishazaliwa mara moja na hawezi kuzaliwa tena, kila mwaka anakuwa anazaliwa. Hiyo ni uongo ambayo Biblia haijasema kwamba tufuate. Hiyo ni uongo kweli kweli, ambayo ni watu wamepokea maagizo ya wanadamu, si ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nisaidie katika Waefeso 4 mstari wake ni wa 17.
Kitabu ni cha Waefeso 4.
Waefeso 4, kwa sababu tumeambiwa na nabii Yeremia tusifuate namna ya dunia wala maagizo ya wanadamu, kwa sababu wanadamu hushangaa kwa ishara hizo. Twende.
Waefeso 4 mstari wa 17 inasema, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana,
Inatuambia namna gani? Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana. Twende.
tangu sasa msienende kama mataifa
Tunaambiwa watu wa Mungu ni watu ambao wanakaa macho, wanakaa wakifikiria. Tunaambiwa kwamba tusifikirie ama tusifuate njia ya mataifa. Twende.
waendavyo
Tusishangae ama tusifuate njia ya mataifa vile wanavyoenda.
katika ubatili wa nia zao.
Ati wanaenda hao watu wa mataifa wanaenda kwa njia ya ubatili wa nia zao. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tusifuate njia ya namna hiyo.
Na
Watu watafute Mwenyezi Mungu kama kugali mchana, usiku waja kutakuwa kilio na kusaga meno, kutakuwa kilio na kusaga meno. Na tunaambiwa katika Mathayo 25:41, nipe habari.
Mathayo 40
Mathayo 25:41,
25:41 inasema 41,
nipe habari. Naam.
samahani, andiko
Mathayo 25:41. Uko wapi? Luka. Tunaambiwa kwamba tusifuate njia ya mataifa, na tulishaonywa. Watu wa Mungu ni watu wa kukaa macho na kuangalia na kusoma Biblia, kwa sababu misingi ya Wakristo inajengwa katika Biblia, si katika maagizo ya wanadamu. Mapokeo ambayo hayako kwenye Biblia ni mapokeo ambayo ni maagizo ya wanadamu ambayo watu wanafuata na kusherekea badala ya muumba wao. Twende.
inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
Naam. Naam. Twende. Mwende katika moto wa milele. Twende.
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Twende.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula.
Aha. Naam. Kwa hivyo tumeona kuna watu wametengwa, wanaambiwa endeni katika moto wa jehanamu ambayo ilikwisha kuwekewa Ibilisi na malaika zake.
Naam.
Hao ni watu ambao wanadai kwamba ni Wakristo, wanadai kwamba wanapokea mafundisho ya Wakristo, ya Kristo mwana wa Mungu, lakini wamefarakana nao, manake wanaenda kinyume cha Yesu. Yesu hakuagiza wala hakuyasema hayo mfuate, lakini nyinyi mnafuata kufuata maagizo ya wanadamu ambayo Biblia haikusema wala Mungu hakuagiza, wala Mungu hakuagiza. Nisaidie Waefeso 5:17 hapo hapo.
Waefeso 5:17.
Tunaambiwa kwamba Wakristo ni watu wa kukaa macho, ni kuangalia na kufikiria. Je, misingi yetu hii ambayo tunaifuata imejengwa kwenye Biblia ama ni maagizo ya wanadamu? Twende.
Kwa sababu hivyo msio wajinga,
Biblia imetuambia kwamba tusiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali mfahamu. Tumeambiwa tusiwe wajinga, tufahamu yale yaliyo maagizo ya Mungu.
Naam.
Tusifuate namna ya dunia, tusifuate mapokeo ya wanadamu, mapokeo ambayo hayakuandikwa kwenye Biblia. Ni mapokeo ambayo tunaipokea katika maagizo ya wanadamu. Eti unakuja hapa wewe ni Mkristo, unasema mimi nilikuta mzazi wangu akisherekea sherehe namna hii, nilikuta wazazi wangu wakiabudu siku ya Jumapili. Unasema nilikuta mzazi wangu akifanya hivi na hivi. Hiyo ni uongo. Fanya uchunguzi wako mwenyewe, manake Biblia imetuambia kwamba kila mtu aokoe nafsi yake kutoka Babeli.
Naam.
Yeremia 51 mstari wake ni wa 6.
Yeremia 51 mstari wa 6.
Naam.
51 mstari wa 6 inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Aha. Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Wamesema wazazi waokoe nafsi yako.
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Wamesema ukiamini mzazi ataokoa nafsi yako.
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Kila mtu aokoe nafsi yake, kila mtu, kila mtu. Ikuwe wewe umezaliwa katika Ukristo ambayo wazazi wanaamini katika Jumapili ama wanaamini katika sherehe za kipagani, na unasema nilipata babu akifanya hivi, ina maana sina budi ya kufanya. Tunaambiwa kila mtu aokoe nafsi yake kutoka katika Babeli.
Naam.
Kila mtu, kila mtu. Hautawahi kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu wewe na akili zako kusema mimi mzazi ndiye aliyeniambia. Wametuambia Biblia kwamba kila mtu aokoe nafsi yake kutoka Babeli.
Naam.
Ndio maana watu wanakufa katika huu msimu, ambao msimu huu si ya Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ya Mwenyezi Mungu, watu wangekuwa wanakufa ghafla hivi. Nisaidie Ayubu 5 mstari wake ni wa 26.
Ayubu 5:26.
Ayubu 5:26. Maanake tunaona watu wanakufa katika barabara wakielekea katika sherehe ambayo wanadai kwamba ni sherehe ya Ukristo, ambayo ni sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake Yesu. Hiyo ni upagani ama ni sherehe ya kipagani ambaye msingi wake haiko kwenye Biblia. Na kama Mungu angekuwa Mungu wa haki, asingeruhusu vifo vitokee katika barabara kama ni sherehe ambayo wanamfanyia Mwenyezi Mungu. Soma.
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu.
Biblia imetuambia utafika katika kaburi mwenye umri mtimilifu.
Mtimilifu.
Kwa hivyo tukiangalia watu wanakufa katika barabara tunashangaa sana, kwa sababu si ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu watu kukufa barabarani, na wanakufa tu mwezi wa Disemba wakielekea katika sherehe. Na kama hiyo sherehe ingekuwa ya Mwenyezi Mungu, manake anatuambia tutafute Mungu maadamu anapatikana.
Naam.
Tusingekuwa na vifo barabarani msimu huu ama mwezi huu ambao watu wanadai kwamba ni Wakristo wanafuata Mwenyezi Mungu, na wakati wanafuata Mwenyezi Mungu pia wanafuata njia ya mataifa, Unakuta mavazi, wanavaa mavazi ya mataifa, nguo wana, ama chakula pia wanakula chakula cha mataifa. Hebu nisaidie 19 mstari wake ni wa 29, mambo ni ya Walawi.
Mambo ya Walawi 19
Mambo ni ya Walawi, nipe habari katika 19:29. Nipe habari. Maana yake Mungu ametupea maonyo na anatuambia haya maonyo tutakuwa tunayasoma asubuhi, tunasoma mchana na tunasoma tulalapo, ili tusikue gizani. Na tumeambiwa pia tusikue wajinga, bali tufahamu njia ama mapenzi ya Bwana. Nipe habari.
Inasema msile kitu chochote.
Aha. Uko wapi?
Mambo ya Walawi 19:26
29, 29.
29 inasema usimnajisi binti yako,
Aha. Tunaambiwa, na ndio maana leo tunaangalia katika sherehe, wazazi wamenunulia watoto mavazi ya kutisha, yaani mavazi imewekwa karibia mwezi moja ama miezi 6 zilizopita, imewekwa chini ya sanduku kwamba hii nguo ni ya Krismasi. Hiyo ni upagani. Nasikiliza vile Biblia inavyotuambia. Nipe habari.
usimnajisi binti yako
Usimnajisi binti yako
ili kumfanya awe kahaba.
ili kumfanya awe kahaba. Kwa hivyo tunaangalia kumbe kuna wazazi wanafanya watoto wao ama binti ama wana wao kuwa ukahaba.
Naam.
Nao wazazi nafsi za watoto wao wataitishwa mkononi mwao, kwa sababu wanamnajisi mtoto kuwa kahaba, wanamnajisi mtoto kuwa kahaba. Lakini tunaangalia katika Methali 7 mstari wake ni wa 10, kunaangalia kwamba hapo kuna watu ambao ni wazima, watu ambao ni wazima wanaambiwa namna gani? Methali 7 mstari wake ni wa 10.
Wa 10 inasema na tazama, mwanamke akamkuta
Nipe habari. Aha. Na tazama mwanamke akamkuta.
ana mavazi ya kikahaba.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna mwanamke ana mavazi ya kikahaba, mavazi hayo wanayavaa, na tunaambiwa katika Biblia kuna mwanamke anamkuta ana mavazi ya kikahaba, na hao wanawake ndio wanaonajisi mabinti wakimfanya kuwa kahaba. Hiyo ni upagani ambayo hawafuati mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wanadai kwamba ni Wakristo wa leo, wanamfuata Kristo. Hiyo ni uongo, manake Yesu Kristo hatambui mambo kama hayo na hajaruhusu watu kufanya ukahaba kwa mavazi ambayo wanayoivaa.
Naam.
Na tunaambiwa, nisaidie kitabu kile cha Kutoka 28 mstari wake ni wa 40.
Kutoka 28:40.
Tunaambiwa Mungu akikataza kitu anakataza akiwa na maana akiwa na maana kwamba atakuwa amewaonyesha njia ya kufuata. Mungu si Mungu wa kuacha watu gizani. Nipe habari.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia na utukufu na uzuri.
Aha. Na enda 42 hapo hapo.
42 inasema nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani
Aha. Tunaambiwa nao wafanyie suruali za nguo za kitani. Aha.
ili kufunika tupu ya mili yao.
Ili kufunika tupu ya mwili yao. Tunaambiwa watu wafunike tupu ya mwili yao.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Aha. Itafika tangu kiuno hata mapajani.
Naam,
Lakini watu wetu ambao wanadai ni Wakristo wa leo wanaacha mapaja yao, na tumeambiwa na Biblia kwamba itafanyizwa suruali ya kufunika toka kiuno hadi mapajani.
mapajani.
Lakini Wakristo wa leo wamepindua, wanasema ati Kristo anaangalia mwili ama Kristo anaangalia roho.
Naam.
Wacha tuangalie ni kweli ama wanamsingizia Kristo. Kristo haangalii mwili, haangalii roho tu, anaangalia na mwili pia. Nisaidie kitabu kile cha kitabu gani ile? 16 Luka 19, nipe habari.
16:19 Luka
Naam.
19:16 Luka
16:19.
16:19 Luka
Naam. Hujafika.
inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Aha. Naam. Hapa nipe 17 Yeremia 17 mstari wake ni wa 9.
17
17:9. Yeremia.
17:9 Yeremia
Nipe habari. Nipe habari.
9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Aha. Tunaambiwa moyo huwa mdanganyifu kuliko nini?
vitu vyote, vitu vyote,
Kuliko nini? Na wale ambao wanasema Kristo anaangalia moyo, na Biblia imetuambia kwamba Kristo haangalii moyo tu, bali Biblia imetuambia kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko nini?
na vitu vyote.
Twende.
Una ugonjwa wa kufisha,
Aha. Una ugonjwa wa kufisha.
nani awezaye kujua?
Na nani awezaye kujua? Biblia inauliza nani awezaye kujua? Kwa sababu moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Naam,
Kwa hivyo mwanadamu ako na macho, ako na masikio na ako na mdomo ya kuongea, lakini tunaambiwa moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
naam,
Kwa hivyo wale wanawake ama wale waume ambao wanasema Kristo anaangalia moyo, Kristo haangalii mavazi, eti wanaweza nyoa vile wanataka, wanaweza vaa nguo wanataka. Hiyo ni uongo, hawafuati Yesu. Hawafuati Yesu kwa sababu wanasema kwamba moyo, Kristo anaangalia moyo, na tunaangalia katika Biblia. Yesu anatuambia moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, lakini wao wanasema kwamba wanafuata Kristo, eti Kristo anaangalia moyo, na tunaangalia moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
naam.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa Biblia. Hauwezi kutoka huko na kuvaa vile unataka. Nisaidie katika Zefania 1 mstari wake ni wa 8.
Zefania 1:8.
Inasema namna gani? Zefania 1 mstari wake ni wa 8.
Zefania 1:8 inasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu
Aha. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu.
ya Bwana nitamwadhibu
Aha. Nitamwadhibu. Twende.
wakuu, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Aha. Twende. Na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Naam,
Tunaambiwa kwamba kumbe kuna watu wataadhibiwa kwa sababu ya mavazi yao ya kigeni.
naam.
Kwa hivyo watu wa Mungu waangalie vitu vya kuvaa, waangalie vitu vya kufanya. Maanake unaweza fanya kitu ambayo unasema nilipata kama inafanywa, sina budi kulifanya. Watu waangalie. Wengine wanasema wanaweza nyoa vile wanataka, na tunaambiwa na Biblia. Nisaidie katika Walawi 19 mstari wake ni wa 28.
Walawi 19
28
19:28, mambo ya Walawi inasema, msichanje chale.
inasema namna gani? Aha. 27.
27 inasema, msinyoe denge pembe za vichwani,
Aha. Tunaambiwa tusinyoe denge pembe za vichwani,
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Na hiyo ni Biblia.
Naam.
Unakuta wachungaji wengine wanaongoza watu na wao ndio wanaongoza katika kuchonga pembe za ndevu zao, na wananyoa kando ya nywele zao ama nywele kando ya vichwa vyao, mohawk.
Moho.
Wanabakisha nywele hapa. Maagizo haya walitoa wapi? Hayo maagizo walitoa wapi? Ndio tunauliza, kwa sababu huwezi kuwa unafuata Kristo na ufuati mapenzi yake. Huwezi kuwa unafuata Kristo na wewe uko kinyume chake. Na tuliangalia katika Biblia ilituambia yeye asiye pamoja na Kristo yu kinyume chake. Na Biblia imetuagiza kwamba tuwakemee watu wa namna hiyo.
Naam.
Wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu vile wanataka. Huwezi kuabudu kile ambacho unataka kwa sababu wewe unaabudu aliyekuumba. Na tunaangalia katika Kumbukumbu la Torati mstari wake ni wa 4.
Kumbukumbu la Torati 4
Kitu Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 25 kuelekea. Naam.
4:25 inasema, utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkijiharibu na kufanya sanamu ya kuchongwa kwa mambo
Aha. Naam. Twende. Aha. Naam. Twende. Kwa umbo, twende.
kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudizia mbinguni na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi
Aha. Twende. Naam. Aha. Naam. Aha.
mwivukayo Yordani kuimiliki.
Naam.
Hamutafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake,
Mtafanya siku zenu kuwa nyingi juu yake. Twende.
ila mtaangamizwa kabisa,
Ila mtaangamizwa kabisa. Aha.
na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila, mtakapopelekwa mbali na Bwana.
Aha. Naam. Mtakapopelekwa mbali na Bwana, twende.
Na huko mtatumikia miungu,
Na huko mtatumikia miungu.
kazi za mikono ya watu,
Ati mtatumikia miungu, kazi ya mikono ya watu. Twende.
miti na mawe,
Ati miti na mawe. Na tunaangalia kumbe kuna watu wanajifanyia sanamu ya miti na wengine wanajifanyia sanamu ya mawe, akiwemo Maria amefanyizwa katika mawe.
na
Na ukiangalia katika kanisa moja ambayo ni Legio Maria, ambayo wanafanyiza mtu kwa miti, ambayo wanasema kwamba ni miungu yao. Na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kuna vitu ambavyo vilitabiriwa kitambo na Mwenyezi Mungu na tunaona leo. Nipe habari twende.
ambao hawaoni wala hawasikii,
Ambao hawaoni, ati hizo sanamu zao hawaoni wala hawasikilizi, hawali.
hawali wala hawanusi.
Ati hizo sanamu zao, kitu ya kwanza, hawaoni, hawali, hawanusi wala hawasemi.
Naam,
Wana vinywa lakini havisemi, wana macho lakini hayaoni.
naam, naam.
Hayo ni Biblia ilitabiri kwamba watu wajiadhari na vitu kama hivyo, watu wajiadhari na vitu kama hivyo. Mstari wake na 19 hapo hapo.
19 inasema,
Mungu alikataza mapema, akakataza watu wasifanye ibada ya namna kama hiyo. Twende.
tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Mungu anasema tena usije ukainua macho yako hata mbinguni.
na ulionapo jua na mwezi na nyota,
Ulionapo jua na mwezi na nyota,
jeshi la mbinguni lote pia,
jeshi la mbinguni yote pia,
ukashawishiwa na kuviabudu.
ati ukashawishiwa na kuviabudu. Hapo imetajwa vitu ngapi?
Vitu tatu: jua, mwezi na nyota,
Nini na nini? Jua utaipata katika kanisa Katoliki. Mwezi ndio ile tunaiona katika msikiti ambayo wameweka mwezi, alama ya mwezi pale na nyota pia.
na nyota, na kuviabudu.
Ati na kuviabudu. Sasa huwa nashangaa kama wanaabudu Mungu wa kweli, kwa nini waweke alama ya namna kama hiyo kwenye misikiti yao?
Naam,
Hiyo ni maajabu, wanafuata maagizo ya wanadamu, kwa sababu Mungu alishakataza mapema, na Mungu anatuambia tuangalie katika kitabu cha Mungu tukasome, manake hatutapotea, hatutaachwa giza.
naam.
Nisaidie 30 hapo hapo, mstari wake ni wa 11.
30 mstari wake 11.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 11 hadi 13. Nipe habari.
11 inasema, kwa maana maagizo haya
Aha. Kwa maana maagizo haya,
ni kuagizayo leo
kwa maana kuna maagizo Mungu anakuagiza leo. Aha.
si mazito mno kwako,
Si mazito muno kwake, twende, wala si mbali.
wala si mbali, si mbinguni hata useme,
Aha. Si mbinguni hata si mbinguni hata useme, twende.
ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee?
Biblia tuko nayo hapa wa Kristo. Biblia tuko nayo hapa, tunasoma kila siku, tunaambiwa si mbali, ambayo si mbinguni, ambayo mtasema ni nani atakayepanda atuletee habari njema. Habari njema tuko nayo hapa na tunawatangazia kwamba watu wajiepushe na namna ya dunia, au watu wajiepushe na mambo ambayo yanawafarikisha amani. Nipe habari.
Aje atuambie tusikie tupate kuyafanya,
Ati aje atuambie habari ya mbinguni tupate kuyafanya.
wala si ng'ambo ya pili ya bahari.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari.
Hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee?
Hatuseme ni nani atakaye kuvukisha bahari atuletee habari njema. Twende.
Aje atuambie tusikie tupate kuyafanya.
Twende.
Lakini neno li karibu nawe sana,
Tunaambiwa tuko na neno la Mungu karibu sana.
li katika kinywa chako na moyo wako.
Limo karibu na kinywa chako na moyo wako. Kwa hivyo watu wa Kristo waweze kusoma Biblia, wasikuwa wanadanganywa na wachungaji ambao nia yao ni ya kutafuta mishahara, ya kutafuta mishahara, ambayo kondoo si mali yake, yeye ni mchungaji wa mshahara. Na tuliambiwa katika Yohana 10:11 Yesu alishatupea habari, na tumeambiwa katika Kumbukumbu la Torati kwamba neno la Mungu si mbali huko mbinguni, tukatafuta mtu akapanda akatuletea, si ng'ambo ya bahari kule ambayo tukaweza kuangalia mtu akavuke akaweza kutuletea. Neno la Mungu liko karibu, watu wakaweza kusoma na kuelewa, wakaweza kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wasifuate maagizo ya wanadamu. Nipe habari.
Inasema, lakini neno li karibu nawe sana.
Now, lakini neno li karibu nawe sana. Tulikuwa kwa huyu mchungaji wa mshahara, Yohana 10:11.
Yohana 10:11.
Naam.
Yohana 10:11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Inasema namna gani?
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Ati mtu wa mshahara wala si mchungaji,
ambaye kondoo si mali yake,
ambaye kondoo si mali yake.
humuona mbwa mwitu anakuja,
Huona mbwa mwitu anakuja.
akawaacha kondoo na kukimbia.
Kondoo hao wachungaji wa Jumapili wao huona mbwa mwitu anakuja, akawatoroka akatoroka kondoo zake. Na tumeambiwa hao ni wachungaji wa mshahara, hao si wachungaji wa kuchunga kondoo, hao ni wachungaji wa mshahara. Nisaidie kitabu kile cha Mika 3 mstari wake ni wa 11.
Mika 3.
Mika 3:11. Tuangalie hao wachungaji, kwa sababu Yesu alishatuambia kuna wachungaji wa mshahara ambaye kondoo si mali yake. Wao huona mbwa mwitu anakuja, wakawaacha kondoo wakitawanyika. Ehe, nipe habari.
Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa,
Ati wakuu wake hukumu ili wapate rushwa.
na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara,
Makuhani wake hufundisha ili wapate ijara. Nipe habari.
na manabii wake hubashiri ili wapate fedha.
Kwa hivyo kuna manabii wanabashiri ili wapate fedha, wanabashiri wapate fedha, yaani nia yao sio kondoo. Wao wanabashiri eti utabarikiwa, kwamba utabarikiwa uende ng'ambo, lakini nia yao ni kutafuta fedha.
Na
Nia yao sio nafsi ya mtu, nia yao si kuokoa nafsi ya mtu. Maanake wao huona dhambi katika mtu, wasimwambie atubu kuhusu hiyo dhambi. Na tukiangalia Yohana aliwaambia watu watubu, na Yesu pia akakuja akaambia watu watubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na hao wachungaji wanabashiri ili wapate fedha. Na tunaangalia kwa sababu kuna watu pia wanajifanya kwamba ni Wakristo kweli kweli, Jumapili wakose katika makanisa yao, wanafuata wachungaji wao ili wabashirie kwamba wataenda ng'ambo. Yaani watu wanapenda utajiri sana kuliko Mwenyezi Mungu, wanapenda maneno laini laini, lakini tunaangalia Biblia imetuambia aje. Tunaangalia nisaidie kitabu kile cha 10:25, kitabu kile cha Marko.
10:25 Marko.
Manake watu wanapenda maneno laini laini, maneno ya upendeleo. Sisi hatujakuja kupendelea watu, maana maonyo yetu si ya upendeleo. Maono yetu ni ya kukemea dhambi na kuonya watu waache njia zao mbovu. Nipe habari.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya shindano
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la shindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na tunaona washirika wengi wanapenda maneno tamutamu, maneno ya kubashiriwa kwamba watabarikiwa, maneno ya kubashiriwa kwamba wataenda ng'ambo, yaani maneno ya utajiri utajiri hivi. Watu ndio wanaopenda, lakini tukiangalia Yesu anatuambia ni rahisi sana ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini sasa nyinyi mnapotabiriwa hayo mnayapenda. Na tunaambiwa katika Yeremia, Yeremia aliona kitambo, Yeremia aliona kitambo. Yeremia 5 sura yake ni ya mwisho, mstari wake wa mwisho, soma.
Yeremia 5. Yeremia 5 mstari wake ni wa mwisho.
Watu wanapenda mambo yao hivyo, watu ndio wanapenda mambo yao hivyo. Wakati unabashiriwa kwamba utaenda ng'ambo, unapenda mambo yao hivyo. Na Yesu alituangalia akatuona kwamba itakuwa ngumu tajiri kupenya katika tundu la sindano, ama tajiri kupenya katika ufalme wa mbinguni, kuliko itakuwa kama ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nipe habari.
Inasema 31 inasema manabii wanatabiri uongo
Ehe. Manabii wanatabiri uongo. Ehe.
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao,
Ati makuhani wanatawala kwa msaada wao.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Kwa hivyo watu ndio wanapenda mambo yao hivyo, wakati wanatabiriwa uongo, wakati wanabashiriwa uongo, watu ndio wanaopenda mambo yao hivyo, wala sio Mwenyezi Mungu. Watu ndio wanaopenda, watu ndio wanaopenda. Na tuliangaliwa mapema sana hao manabii ambao wanatabiri uongo. Sikiliza hukumu yao. Ezekieli 13 mstari wake ni wa 9. Ezekieli 13 mstari wake ni wa 9. Mungu aliwaona mapema na anawaonya, anaonya kungali mchana. Manake Mungu ametuambia tufanye kazi maadamu ni mchana, usiku waja asiyeweza kufanya mtu kazi. Tumepewa maonyo, watu wakazingatie maandiko ya Biblia, sio kufuata namna ya dunia. Nipe habari.
Ezekieli 15:16.
13:19 Ezekieli.
13:19 inasema
Nipe habari.
nanyi
Aha.
mmejinajisi kati ya watu wangu
Kuna manabii wanaambiwa, nanyi mmejinajisi katika watu wangu.
kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa
Aha. Aha. Ati kuna watu wana manabii, badala ya kuhubiria watu dhambi zao wakaweza kuokoa nafsi zao, wao ndio wanaochochea nafsi za watu kupotea. Na ndio maana watu hao na ambao wanadai ni Wakristo ni wa Jumapili na ni wengi kweli kweli, wanapenda mambo yao hivyo, na wachungaji wao wamezuia nafsi zao isiweze kuokolewa, manake hawataki kuhubiria ukweli. Nipe habari.
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Ehe. Ati kuna nabii ambaye anaambia uongo watu ambao wanapenda mambo ya uongo. Tunaona kwamba kuna watu wanatabiriwa uongo na wanapenda mambo yao hivyo, wanatabiriwa uongo na wanapenda mambo yao hivyo. Kwa hivyo kuna washiriki wa Kristo ambaye ni waongo, wanafuata mambo ya uongo, ambaye ni nabii ambaye wanadai kwamba ni nabii ambaye ameteuliwa na Mungu. Ati kwamba usinyoshee nabii kidole. Sisi tunanyoshea nabii kidole, manake tumeambiwa tukemee dhambi, tukemee dhambi na tuhubirie watu wakaweze kutubu. Ezekieli 3:11 tumeambiwa siku zinakuja, wewe, siku zinakuja zinawaka kama moto, asiyeweza kuokoa nafsi yake Sikiliza, ndio mtakuja kufahamu kwamba kumbe kumekuwapo nabii. Nipe habari.
Ezekieli 3:11 inasema, haya, enenda uwafikirie watu hao
Naam. Aha. Haya. Enenda ukuwafikirie watu hao waliohamishwa
waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
Aha. Naam. Aha. Bwana Mungu asema hivi Aha. Ati kuna watu tunakuja kuambia wasikie ama wasitaki kusikia.
Naam.
Sisi tutakuwa tumefikisha habari.
Kabisa.
Sisi tutakuwa tushafikisha habari kwamba watu wakaweze kuacha njia zao mbovu, wakaweze kumrudia Yesu Kristo, wakaweze kuacha namna ya mataifa ama njia ya kufuata njia ya mataifa ambayo msingi yao haijajengwa kwenye Biblia. Ezekieli 2 mstari wake ni wa 5 hapo hapo.
Ezekieli 2:5 inasema,
Wao wanangoja kuona nabii amefika hapa na nguo nyeupe. Wanangoja kuona nabii amefika hapo na nguo nyeupe kuambia kwamba baraka, pokeni baraka, pokeni mali, pokeni mali kutoka China. Hiyo ni uongo.
kontena
Hiyo ni uongo, sikiliza.
nao kwamba watasikia
Aha. Nao kwamba hamtasikia
au kwamba hawataki kusikia,
na kwamba hamtaki kusikia. Aha.
maana ndiyo nyumba ya kuasi hao.
Kwa maana tumeangalia kuna nabii wa uongo na kuna watu ambao wanapenda nini? Wanapenda uongo. Kwa sababu tunaambiwa katika Ezekieli, tunaambiwa watu hao ni nyumba ya kuasi, watasikia ama wasisikie, sauti hii itakuwa imewafikia, itakuwa imewafikia. Sikiliza, watu ambao wanajishughulisha na mali za dunia wanaacha kufuata Mwenyezi Mungu. Sikiliza, wewe tafuta Mwenyezi Mungu. Nisaidie katika Luka ama Marko 4 mstari wake ni wa 19.
Marko 4:19.
Nipe habari. Marko 4:19.
19 inasema, na shughuli za dunia
Nipe habari. Aha. Na shughuli za dunia
na udanganyifu wa mali,
ati na udanganyifu wa mali. Watu wanapenda kutabiriwa uongo, eti kwamba watapokea, eti toa ubarikiwe, toa kwanza ndio ubarikiwe. Hiyo ni uongo. Tunaambiwa, nipe habari, anza tena. Aha.
na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia,
Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Aha. Na tamaa za mambo mengine zikiingia,
ulisonga lile neno.
ulisonga lile neno. Kwa hivyo kuna watu ambao wanasikia neno lakini kuyafanya hawafanyi. Lakini tunaambiwa Yesu alituona mapema, usikuwe msikiaji wa neno tu wala ufanyi. Usikuwe mtu wa kusikia neno tu na usikuwe mtendaji wa neno, ukuwe mtendaji wa neno. Nisaidie Luka 11 mstari wake ni wa 28.
Luka 11:28
Tuliambiwa na Yesu, usikuwe msikiaji wa neno tu, ukuwe mtu wa kufanya pia. Ukuwe mtu wa kufanya, usikuwe mtu wa kusikia. Mwisho wake udanganyifu na shughuli za dunia zinachukua lile neno ambalo umesikia wala usitende. Nipe habari.
inasema, lakini yeye alisema,
Aha. Lakini Yesu mwenyewe alisema afadhali
afadhali heri walisikiayo neno la Mungu na kulishika.
atieli walisikiao neno la Mungu na kulishika. Kwa hivyo kuna kulisikia na kuna kulishika.
Na
Ndio maana ukisikia neno la Mungu hautatenda dhambi. Ukisikia neno la Mungu utakwepana na adhabu ambayo itakayokuja, kwa sababu wachungaji wa namna wa kutabiri uongo ambao wanapendwa na watu wa kupenda uongo, hao Mungu atawatupilia mbali. Na tuliambiwa wao ni wachungaji wa mshahara na wako na utukufu kweli kweli. Tunaangalia Isaya alitabiri namna gani kuhusu hawa wachungaji ambao wako na utukufu, ambaye akifika hapa mpaka kuwe na security ama mpaka kuwe na hali ya usalama ndiye akaweze kuhubiri. Tunaangalia kwenye kioo, tunaangalia Nabii Isaya alitabiri namna gani. Isaya 10 mstari wake ni wa kwanza.
Isaya 10 mstari wake ni wa kwanza inasema, ole wao wawekao amri zisizo na za haki, na waandishi waandikao maneno ya ushupavu.
Nipe habari. Aha. Aha. Uko wapi?
Isaya 10 mstari wake wa kwanza inasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu,
Nipe habari. Aha. Naam. Nipe habari. Aha.
ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao.
Naam. Naam, twende. Mstari wake ni wa 3, twende.
Watatu inasema, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu?
Naam. Biblia inatuambia hawa wachungaji ambao wanatabiria mema na hao watu ambao wanapenda kutabiriwa baraka na kupokea kontena kutoka China, hao watu wanaambiwa mtafanya nini siku ya kujiliwa ya adhabu? Twende.
Na wakati wa uangamivu
Wakati wa uangamivu mtafanya nini?
utakaokuja kutoka mbali sana?
Utakaokuja kutoka mbali sana. Nipe habari.
Je, mtamkimbilia nani mpate msaada?
Je, Biblia inatuambia ikiwa na maonyo. Je, hiyo siku mtakimbia wapi mpate msaada? Ehe.
Na utukufu wenu mtauacha wapi?
Hao wachungaji ambao wako na utukufu ambao hawezi kuhubiri kwenye vumbi, utukufu wenu mtaweka wapi?
Watainama chini ya wafungwa tu.
Tunaambiwa kuna utukufu ambao watu wako nao, lakini Biblia imetuambia hiyo siku ya kujiliwa, siku ya adhabu, siku ya uangamivu, siku hiyo utukufu wenu utapeleka wapi?
Naam.
Biblia imetuambia hiyo siku mtafanya nini? Manake siku hiyo inakuja, siku ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, asiyeweza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo siku mtafanya nini? Kwa sababu tumeangalia kuna watoto waasi, watoto ambao wanapenda uongo na manabii pia wanatabiria uongo. Tunaambiwa katika Isaya 30 mstari wake ni wa kwanza.
Isaya 30 mstari wake ni wa kwanza.
Nipe habari.
Inasema, ole wa watoto waasi,
Aha. Ole wa watoto waasi, asema Bwana.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
Wanataka mashauri lakini hawataki kwa Mwenyezi Mungu. Nipe habari.
wajifunika kifuniko lakini si cha roho yangu,
Kuna watu wanajifunika kifuniko ambayo si cha roho ya Mwenyezi Mungu. Nipe habari.
wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Ati kuna watu ambao wanataka kuongeza dhambi juu ya dhambi. Na hao tumeona kuna manabii na Wakristo wa uongo wanatabiriwa uongo na wanapenda uongo pia. Hiyo siku tunaambiwa kwamba kwa nini mnaongeza dhambi juu ya dhambi? Kwa sababu kuna watu ambao wanajifunika kifuniko lakini si cha roho ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Watu ambao wanajichagulia maamuzi yao, wakiwemo watu kwanza wanasema eti kwamba Sulemani alioa wanawake wengi. Sulemani alioa wanawake wengi, hata mimi sina budi kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Hiyo ni uongo. Mungu hawezi kutuacha gizani, alishatupea maonyo. Manake Sulemani alikuwa mfalme, alishatupea maonyo katika Kumbukumbu la Torati 17:17. Wewe usifuate mambo ya dunia, usifuate eti yule alifanya hivi, eti mimi pia nifanye hivi. Watu wakaweze kusoma Biblia na kuelewa. Nipe habari,
17:17 Kumbukumbu la Torati.
nipe habari.
Wala
Aha.
asijizidishie wake,
Ati wala asizidishie wake,
ili moyo wake usikengeuke,
ili moyo wake usikengeushwe.
wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno.
Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu alishapeana maonyo, mtu akuwe na mke mmoja, mtu akuwe na one wife ama mke mmoja.
Naam.
Usizidishe wake, watakukengeusha akili na uache kuabudu Mwenyezi Mungu. Sulemani wakati alizidisha, walimkengeusha akili, akaacha kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akamwadhibu maadhibu kali. Na tunaambiwa usizidishe mke ama wake zaidi ya mmoja, usizidishe, usizidishe. Na hiyo ni makatazo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyakataa. Kwa hivyo tusiweze kufuata mapokeo ya wanadamu, tusiweze kufuata mapokeo ambayo ni ya wanadamu, na tulishapewa maonyo. Watu waache Kuiga mambo ya mataifa, eti vile babu yangu alioa wanawake wengi, eti vile mamangu ni mama wa kanisa Jumapili, eti mimi pia nifanye hivyo. Kila mtu na aokoe nafsi yake kutoka katika Babeli. Na tunaambiwa katika Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4.
Ufunuo 18 mstari wa 4.
Naam.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema namna gani?
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi yake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake. Na tukisoma Ufunuo 16 kuna mapigo 7 ambayo inawajilia watu ambao hawatakuwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mapigo hayo yatakuja na yataanguka kwa watu wasiomcha Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa watu waanze kufuata Mwenyezi Mungu. Andiko langu la mwisho nikikaribisha masaa ya maswali, nisaidie Methali 1:30, 31 na 32.
Methali 1:30
31, 30, 30, 31 hadi 33.
Inasema,
Nipe habari. Tunakaribisha maswali kwa fundisho ambayo mwalimu aliyetangulia alikuwa amefundisha, na kile ambacho nimefundisha ukuje uulize swali ya imani. Watu waache kufuata mapokeo ya wanadamu ama kufuata sherehe za kimataifa, sherehe za mataifa. Tusishangae utukufu wenu utaweka wapi ambao wanapenda mambo ya uongo. Nipe habari.
Hawakukubali mashauri yangu,
Mungu anatuambia kuna watu hawakukubali mashauri ya Mwenyezi Mungu.
wakayadharau maonyo yote.
Kuna watu walidharau maonyo yote ambayo Mungu ametoa kwenye Biblia.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao.
Mungu anatuambia kuna watu watakula matunda ya njia yao, kwa sababu watu badala ya kufuata njia ya Mwenyezi Mungu wanafuata njia yao. Na tunaambiwa kuna watu watakula matunda ya njia yao. Nipe habari.
Watashiba mashauri yao wenyewe,
Watashiba mashauri yao wenyewe.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Ati watu ambao watakuwa narudi nyuma badala ya kusikiliza hii kweli na maonyo, njia zao zitakuwa mwisho wa uangamivu, watakuwa na angamia. Nipe habari.
Na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Kuna watu ambao ni wapumbavu wamefanikiwa kweli kweli, wakiwemo Waislamu wamefanikiwa kweli kweli, lakini mwisho wao ni uangamivu, kwa sababu hawakupenda kuitii ile kweli.
Naam.
Nipe habari.
Bali kila anisikilizaye
Sasa Mungu anapeana maonyo, kila atakayemsikiliza atakaa salama siku ya ghadhabu ama mapigo saba inapomwagwa.
atakaa salama.
Watu wa namna hiyo wa kusikiliza Mwenyezi Mungu watakuwa salama, hawatakuwa na udhuru. Sasa tunakaribisha maswali, manake ni masaa ni maswali. Kila mtu ambaye amesikiliza mafundisho na pengine hajaelewa akaribie aulize swali apate kujibu, asiende nyumbani na swali yake. Na tumepeana nafasi ya maswali, watu waweze kuuliza maswali, isikuwe siku ya mwisho wewe ukakutana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ukasema sikusikia. Na Mwenyezi Mungu amepeana maonyo, kila mtu akaweze kusikia, ndio utakuwa salama. Tunakaribisha maswali.
Sawa basi, tunakaribisha watu ambao wana maswali, mafundisho ambayo yamefundishwa, watu waepuke na njia za mataifa. Waisraeli hawakuandamana na wana mataifa, si kama siku za leo Wakristo wengi wanaambatana na njia za mataifa. Mataifa yakiandamana, Wakristo ndio wanasindikisha.
Mungu hakutuamuru tuende katika njia hiyo. Tunakaribisha maswali, uwe Muislamu uwe Mkristo, karibu kwa swali. Uwe Muislamu uwe Mkristo, karibu kwa swali. Najua tatizo letu tumezoea tukiona kanzu ni Muislamu, lakini hiyo dhana inafaa itoke kwenye akili zetu pia, kwa sababu kanzu ni njia, ni mavazi ya mume, ya mtu wa kiume awaye yote yule. Kwa hivyo ukiwa wewe na swali, karibu. Swali lolote ambalo umeweza kulisikia, chochote ambacho unaweza kuwa hauna uhakika nayo, karibu tukaweze kusemezana, watu wakaweze kupata kweli. Mwalimu ameweza kufundisha kwamba watu waachane na ibada ya sanamu, watu waachane na ibada ya sanamu, na watu waache kufuata njia za mataifa. Unajua mwalimu wangu,
Naam.
chimbuko la Krismasi lilianza mwaka wa 325 huko katika mkutano wa Nicaea huko Uturuki.
Naam. Uturuki. Naam.
Ilikuwa mwaka wa 321 amin, wakati mataifa 10 yalikaa chini. Ndio maana ukiona ufupisho wa jina Krismasi inaandikwanga Xmas.
Naam.
X maana yake ni 10 na masi ni mkusanyiko, na ule mkusanyiko wa watu 10, yaani kila taifa lilikuwa ni mwakilishi mmoja.
Naam. Kabisa.
Yale mataifa yalikuwa ni ya Ostrogothi, yalikuwa na Vandals, tulikuwa na Heruli, tulikuwa na Portugal, tulikuwa na Spain, tukawa na Britain, tukawa na Italy, tukawa na Switzerland na tukawa na France. Yale mataifa 10 walipokaa pamoja wakaweka sheria zingine 10, sheria ambazo walitengeneza ile siku. Sheria ya kwanza ikiwemo sheria ya Krismasi, waliongeza na sheria zingine 9. Maana ile siku walitengeneza sherehe 10. Ya kwanza ikiwa ni Utatu Mtakatifu. Baadaye wakaongeza na sherehe nyingine ya uabudu wa jua. Ya tatu wakiongeza kwamba Maria ni mama wa Mungu. Hiyo ni sherehe nyingine ya nne.
Naam.
Sherehe ya tano wakaongeza kuna kitu kile kinaitwa the Mass Wednesdays, ndio sheria.
Kabisa.
Walipotunga tunga sheria zote zikafika 10, lakini leo tulikuwa tunazungumzia sheria ambayo waliitunga, sheria namba 5 ambayo ilikuwa inaitwa sheria ya Krismasi. Wale wafalme 10 waliangalia wakachunguza, kwa sababu wapagani wa zamani walikuwa wanasherekea birthday ya kwanza kusherekea katika hii dunia ilikuwa birthday ya mtoto mmoja alikuwa anaitwa Taamusi. Taamusi alikuwa mtoto wa Semiramis, yule mwanamke wa Nimrodi. Nimrodi alikuwa mfalme wa Babeli, lakini alipokufa yule mwanamke akafanya ukahaba, akampata mtoto anaitwa Taamusi. Akasingizia akasema, huyu mwanamke, huyu mtoto nimepata na Mungu jua, nimepata huyu mtoto na Mungu jua. Kuanzia pale wakaanza kuheshimu jua mpaka wa leo. Saa hilo jua liwe katika ibada za leo mpaka wa leo. Unapoangalia katika msikiti kuna kitu kinaitwa mwezi na nyota. Huo mwezi wenye msikiti hauko wote, uko nusu. Huo nusu inaitwa crescent moon katika hali ya kisayansi.
Naam.
Hiyo crescent moon maana yake katika mkono wa kushoto ama katika mkono wa kulia wa shetani kulikuwa na kitu kinaitwa crescent, yani ilikuwa na shape nusu. Wakachukua ile kitu ikawa, kwa sababu shetani kulingana na historia ya Muhammad, yeye ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Shetani alipoingia katika ibada ya Kiislamu akaacha na mtoto wake anaitwa Crescent. Ndio maana kwa msikiti unaona mwezi na iko full, iko nusu. Kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali?
Wacha hizo historia zenye mnasoma shule, mnaambiwa ulitoka kwa nyani, sijui ulifanyaje. Historia za maana maana muambiwi. Unaambiwa tu unajua ulikuwanga na mkia, mkia ilienda ikaisha. Kama mkia iliisha, mbona saa hii nyani hawageuki kuwa watu? Kwani Mungu ambaye alizigeuza zamani alisahau? Alisahau kwamba zinafaa zikuwe watu? Mungu ambaye alikuwa anageuza nyani zamani zikuwe Unajua mwalimu wangu, mimi nikiwa shule tulikuwa tunasoma historia ati mtu alikuwa anaitwa sijui ati Homo sapien, sijui Homo habilis, akaevolve.
Naam. Homo erectus.
Na leo mbona zile nyani hazikui mtu? Kwani Mungu wa zamani na wa leo amegeuka akaona nyani inafaa ikuwe mtu?
Uongo
Tafadhali mimi si kutoka kwa nyani, mimi niliumbwa na Mungu.
kabisa.
Kama wewe ulitoka kwa nyani, shauri yako. Sawa, kama kuna swali mzee, kiti iko pale mbele. Basi sisi mambo yetu hatufanyi kwa kisa. Mambo yetu si ya kisa mzee.
Oya.
Enda kaa kwa kiti.
Ona. Oya.
Kiti iko pale, mambo yetu si ya kisa. Kama ukae kwa kiti mzee, samahani. Sawa kijana, samahani. Kama ukae kwa kiti samahani. Naam, sasa basi hiyo ni chaguo lako. Hapana. Unaona pale kuna taa iko pale. Mambo yetu si ya kisa. Sisi Waislamu mzee. Sasa sisi ni Waislamu. Kwani mimi ni Muislamu? Mzee tafadhali, kama umechanganyikiwa na Krismasi, enda nyumbani upumzike. Sisi hapa kama na sheria ya kipagani, tafadhali enda kwa nyumba upumzike. Sisi hapa mambo yetu si ya siri. Ukitaka swali, kaa pale kwa kiti uulize swali, kila mtu akuone. Watu, mwalimu wangu, zaidi 3:19 kitabu cha Yohana Injili.
Naam. 3:19.
Yohana Injili nasemaje?
3:19 Yohana Injili inasema,
Inasemaje?
na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Safi. Badilisha hizo mic, mweke hizo betri. Sawa basi, kama kuna Muislamu akaribia kitu aulize swali. Sisi Waislamu, na hakuna mtu amefundisha watu waende kwa Waislamu. Uislamu ni dini ya shetani, yako huko, majini yako huko. Utasababisha aje mtoto aende huko? Mwalimu wangu, rudia andiko.
Yohana 3:19 inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Inasemaje? Sikia mzee, hii hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni, watu wengi wakapenda giza kuliko soma.
nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Matendo yao yalikuwa Ukiona mtu hapendi nuru, ni yeye ni muovu.
Maovu. Naam.
Kwani umesikia hiyo? Nimesoma gazeti.
Yohana 3:19. 3:19. Wewe.
Walimu wangu 5:5 zaidi 5:13 wa Efeso anasemaje? Wazee Wakristo wa leo wamekuwa wapishi kwa sababu gani? Ukiona unazungumza jambo ambalo yani yeye amefundishwa, ameaminishwa, wanaona unaenda kinyume na yeye, anaanza kukupinga. Ndugu yangu, pinga Biblia, usinipinge mimi. Soma hiyo mwalimu wangu.
5:13 wa Efeso. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru.
Yote yaliyokemewa hudhihirishwa Twende.
na nuru. Maana kila kilichodhihirika
ni nuru. Kila kilichodhihirika ni nini?
Ni nuru.
Sisi hapa tunakemea uovu, lakini ambacho kinadhihirika ni nuru. Wewe kama ni wa giza, tafadhali mzee tusamee. Lakini kama wewe ni mkweli, kaa penye kiti kila mtu akusikie.
Naam.
Ukiwa na swali.
Ni hivyo tu. Kuna mtu ako na swali? Kuna yeyote ako na swali la imani? Aidha ni Muislamu ama ni Mkristo? Wale ambao mlitoka kanisani jana kuadhimisha Krismasi, mliadhimisha kwa andiko gani? Mchungaji wenu aliwaambia ni nani alizaliwa? Kwa sababu mlipokuwa mnafanya ibada lazima mliambiwa, msijifiche. Mliambiwa ni Yesu wa Tongareni ama Yesu wa Biblia? Au huyo mwenye alizaliwa tarehe 25 ni mwenye alizaliwa tarehe 25 ni wa Tongareni.
Naam.
Huyo si wa Biblia. Huyo ni Mungu wenu.
Ama ni Isa ibn Maryam.
Huyo wa 25 hawezi kuwa Mungu, hata kwa dawa hawezi.
Naam.
Na mwalimu wangu, wacha niwaambie shida ya Wakristo ndio hii.
Naam.
11:4 kitabu wa Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 14 11:4.
11:4 inasemaje? Kama hii ndio njia mnataka tuumie, nanyi mtaumia sana. Soma mwalimu wangu.
Wakorintho wa pili 11:4.
Hii naye itawakwasa tu. Soma.
Inasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
Yeye anayekuja akihubiri Yesu mwingine
ambaye sisi hatukumhubiri,
ambaye mitume kuna Yesu ambaye anahubiriwa leo ambaye mitume hawakufanyaje?
hawakumhubiri.
Hakuna mahali Petro aliambia Paulo, tafadhali ni baadhi ya Yesu, acheni biashara twende tusherekee. Hakuna.
Naam.
Lakini Wakristo wa leo kwa sababu waliaminishwa na mapokeo ya wanadamu. Mwalimu wangu, chukua hiyo kitabu ndogo nikwambie hiyo Christmas ilitoka wapi.
Naam.
Ukurasa 137. Nikwambie Christmas ilitoka wapi.
Ukurasa wa 137.
Msaada wewe nikikupea hii mic usimame pale. Hauwezi ongea maneno mawili wewe. Sema mwalimu wangu.
Ukurasa wa 137 inasema, je, ni dhambi kukosa kuhudhuria misa kuu?
Inasemaje? 137 sherehe zilizoamuliwa ziko pale, sikukuu.
Naam.
Inasemaje?
Kuna sikukuu ngapi zilizoamuriwa nchini Kenya?
Sasa sikia sikukuu ambazo mliwekewa nyinyi wa Kenya na Wakristo wa uongo. Sikieni, twende.
Kuna sikukuu 4 zilizoamuriwa
Wapi?
nchini Kenya.
Msa amekuja, mpe mic msemaji wangu. Akae kwa kiti, mpe mic basi. Mpe mic, amekuja. Wacha akae chini. Akae chini, kama sio hivyo asikuje na utaratibu wake. Hapa si nyumba yake. Nyumba yako ndio unaweka sheria. Hapa ni mahali pa Mungu. Ukae chini ama uende. Ukae chini ama uende. Hapa si nyumba yako unaleta sheria. Nyumba yako ndio unaweka sheria bibi yako. Hapa tuna utaratibu wa Mungu. Hebu kuja kaa hapo mzee. Kuja kaa hapo. Kaa hapo chini useme tunadanganya wapi watu. Aya. Wacha kuja asimame umpe mic mwalimu wangu. Kuja asimame upewe mic. Ukuje. Wacha kuja apewe mic asimame pale. Kuja asimame pale upewe mic. Apewe mic asimame pale. Aseme chenye anataka. Apewe tu mic asimame. Akuja hapa mbele hapa hapa hapa. Kuja hapa ndani. Usikuje hapo ndani upewe mic. Kwani mic inauma? Kwani mic inakuuma? Mwalimu wangu 28:1 Methali.
Naam. 28:1 Methali.
Unajua amefanya nitoe hiyo andiko. Hebu soma hiyo 28:1 Methali. Sasa tunakwambia upewe mic, unajifanya unaweza. Si ingie, basi hiyo ni yako. Soma hiyo mwalimu wangu.
28:1 Methali nasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
Inasemaje? Waovu ukimbia, wasipofuatiwa, maliza.
bali wenye haki wajasiri kama simba.
Ufanyaje? Sasa amekataa.
Naam.
Yeye ni muovu ama ni mkweli?
Ni mwovu.
Hebu pia huyu ndugu yangu Mike aulize swali. Wacha atoe ile andiko mwenye alizaliwa tarehe 25 ni Yesu wa Biblia. Atoe tu ile andiko mara moja fitina ishe. Soma habari yako ndugu yangu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa ndugu Felix, wewe unaitwaje?
Naitwa Musa Marende. Niko na confusion kidogo wa kuwa inanisumbua.
Naam.
Nimekuwa nikiattend mkutano for several time, hata wewe unajua. But wakati nilianza kusikiza ili funzo kutoka hapa
Gani funzo gani?
kuhusu wana Sabato, wana matengenezo, sababu there was a time pia nilikuwa engaged kwa wana Sabato tu, lakini wale wa kwanza Side za Kajiado.
Naam.
So wakati nilipopata huu ufunuo hapa kutokana na mafunzo yenu, nikaelekea kule pia nikawaeleza, ai, na nyinyi hapa naona kama huenda pia nyinyi mnashiriki tu na hawa hawa wenye mnajifanya mnapinga.
Naam. Aha. Naam.
Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kufanya hivyo niliweza kukosana na wazazi vibaya sana, mpaka mimi mzee wangu alinihukumu kama nanilaani.
Aha. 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 Aha.
Hata kaambia mwanadada, usikubali huyu ndugu kuanzia leo, hata watoto wakaribie karibu na yeye.
Aha. Aha.
So nilianza kubaki kama nimechanganyikiwa, nikashindwa, kwani nimetenda mbaya ama nini? Kwa sababu alikuwa anasema kutoka mwanzo wewe umekuwa mtiifu na sheria inasema tunatii mzazi. Kama sisi wazazi tumekuwa hapa hivi na hivi na hivi mpaka wa leo, na dakika ya mwisho wewe unatokea na yako umetoa wapi?
Aha.
So ikafika pahali mimi nikikaa kwa nyumba, mtoto hawezi karibia na mimi juu amewekwa barrier na mimi.
Naam. Naam.
Sasa nikaa nakaa kama adui.
Aha.
So ilibidi ni vacate hata hiyo nyumba niachane na huyo mwanadada juu kaza kama hii ni maisha, hii ni maisha gani hii?
Aha.
So of recent pia some sema tu late October tena nikaitwa nyumbani kwa mkutano wa kifamilia, ikawa narekebishwa, kaniambia kama unaenda vibaya, na there's a business here within Nairobi na ni ya familia, I have been running, so nimekuwa management hapo mbele.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Sasa wakati ambapo nilikuwa rigid tu kwa ile msimamo, ilibidi tu nitoe sasa waeke ndugu yangu mwingine.
Aha. Aha. Aha.
So mimi nilikuwa nataka kuuliza swali, is it true kama huyu mzazi atakulaani kuhusu hii concept, na mimi naona ni kama huenda namuelezea chenye kiko right, hiyo laana will it have any effect on me ama itakuwa namna gani?
Aha.
That's the question.
Sawa ndugu yangu. Yaani wacha nikwambie, unaona ile hali iko sawa kabisa.
Ndio.
Hiyo hali iko sawa. Mwalimu wangu.
Naam.
10:34 kitabu cha Mathayo.
10:34 Mathayo.
Sasa usikie. Yaani penye umefikia hata wewe ni afadhali. Sisi hata tulifukuzwa na panga. Sasa wacha wewe unanyang'anya bibi peke yake. Sisi hata hatukupewa shamba. Hebu soma hiyo.
10:34 Mathayo inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Inasemaje? Ehe. Safi.
La, si kuja kuleta amani, bali upanga.
Ehe. Bali twende.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Ehe. Mpe hii. Yesu anasema alikuja kumfitini mtu.
Babaya.
Sasa tayari wewe na baba yako mshafitinika. Ndio maana hamwezi kaa kiti moja. Wacha nikwambie ukweli wa Yesu, hata wazazi watakuchukia na watakutupa. Lakini tatizo ni moja, mtu yeyote mwenye anahubiri kweli ya Kristo na ahubirie familia, wanamuona kama muasi. Biblia inasema mtiini watiini. Hebu soma kwanza Efeso 6:1 mwalimu wangu.
Waefeso 6:1.
Usikuwe katika hiyo hali uone ati ni shida, ati wamekutenga ni shida. Hapana, ndugu yangu, masuala ya imani si ya familia. Masuala ya imani ni ya mtu peke yake. Hebu soma.
Waefeso 6:1
Hata mimi kwetu kuna Wakatoliko, kuna Wakorino na kuna wale wanapinga ngoma, lakini mimi wasiko huko. Kusoma.
inasema,
Nilijaribu kuwahubiria wakasema we tuhame tu. Eh?
enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Enyi watoto, hebu mpema hiki. Tunawatii wazazi katika Bwana.
Bwana.
Si ati mzazi akwambie tukuje tuabudu sanamu. Mungu anasema usiabudu sanamu, wewe unamuinamie sanamu. Hapana, tunamtii katika Bwana. Mzazi akikuonyesha jambo ambalo Biblia imekataa, wewe pia kataa. Usikubaliane naye kwa sababu mfurahishe. Hapana. Sio furahisha mwanadamu, furahisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayekupima moyo wewe. Injili ya kweli haijawahi kukubaliwa na watu wa nyumbani. Hebu mwalimu wangu soma hiyo, maliza hiyo andiko 10:34 Mathayo.
10:34 Mathayo
Inasemaje?
10:34 inasema,
Yaani yote ndio inakupea wasiwasi. Kwanza hata ungepiga magoti useme Mungu asante. Eh?
msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Twende la bali twende.
La, si kuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Twende. Safi. Twende. Sasa mbona unakasirika? Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwa.
Mwake.
Wakati utaanza kujua kweli, haki ya Mungu nakwambia, hakuna mtu atakupenda kwenu. Hakuna.
I have another question concerning the matter again.
Yes.
The question is, now concerning the spouse I have, should I consider the alternative or should I just remain focused?
Yes. Oh, concerning your spouse.
Yeah.
Tatizo, hebu kwanza mpe mic. Wakati mlipatana na yeye, mlikuwa nyinyi wote katika dhehebu moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini wakati wewe umeamini, ni yeye amekuacha ama wewe ni umemwacha?
So tumetanganishwa kwa sababu hata yeye anaamini wazazi wako right, mimi niko wrong.
Na wazazi.
Unaona sasa?
Sasa yeye amefuata wazazi kuliko nani?
Sasa yeye amefuata wazazi. Unajua my parents ndio wamempeleka mpaka college, so she has to abide with them in each and every aspect. Unaona? So all the aspects zenye wazazi wanasema, wanaona yeye anaona ni kama
Unajua yeye pia anakosea. Kwa sababu gani? Mwalimu wangu, saidia Warumi 7 mstari wake wa 2. Unajua yeye pia anakosea kwa sababu tusifuate, kwa hata mtu anaweza kupeleka shule, ndiyo kweli akusomeshe, lakini sasa anakuambia mambo ya imani hayahusikani na mambo na masomo ya kidunia. Haikuna mahali mambo yanapatana ya imani na masomo, hakuna. Hebu soma hiyo sikie.
Warumi 7 mstari wa 2. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wake wakati anapokuwa yu hai.
Unaona, mwanamke akiwa ameolewa kuna sheria ambazo anafungwa nazo kwa mume wake, akiwa mume wake ako hai.
Ako hai,
Unajua Mungu alisema mume na binti ama mwanamume na mwanamke wataacha wazazi wao, nao wataambatana, nao watakuwa mwili mmoja.
mwili mmoja
Na katika masuala ya imani, mtu mmoja akiamini hastahili kuachana na mwenzake.
kabisa.
Na huyu mzee anaumwa nini bwana? Simpe maiki azungumza atutulie. Hebu kujeni ndugu yangu tulia. Wacha aingie hapo mpe maiki atulie. Mzee ingia hapo mpe maiki utulie. Wacha akuje apewe maiki atulie. Naona anaumwa bure tu. Wacha aingie tu apewe maiki tuone chenye atasema. Pe maiki. Simwambie aingie. Sasa ingie hapa. Aingie hapa aonekane. Kwani nini anaficha? Ndugu yangu tulia, tushughulikie a big victim kwanza. Tafadhali kama hataki asituharibie mkutano. Kama hataki asituharibie mkutano. Sisi hatujamtuma akuje.
Ni sawa, ni sawa, acha nini na yeye.
Sasa anaficha ficha nini? Sasa kuja pale apewe mic aseme chenye anataka apewe. Sasa tunamuita hataki. Nini anakuja kuvuruga mkutano? Wewe kama umeaminishwa uongo, baki na hiyo uongo yako. Hakuna mtu atakubali akutoe, wewe kaa nayo. Hakuna mtu analazimishwa. By the way, wacha niwaambie watu wa Mungu. Hakuna mtu tunalazimisha akubali yenye tunafundisha. Hakuna. Ni wewe mwenyewe ukikubali kubali. Ukikataa ukataa. Ukatae. Mimi hakuna mtu nimelazimisha, lakini usikuje hapa na kinyasa yako utuharibie mkutano.
Naam.
Unataka tuongee vibaya ama unafikiria sisi hatujui kuongea vibaya? Ai. Sheria ni za nyumba yako, si za hapa. Hebu wewe ndugu yangu Mike tuendelee.
Ndio.
Ndugu yangu, wewe mwanamke mmezaa na yeye.
Ndio, tuko na watoto wawili mapacha, the ladies wako grade 6 wote.
Ndugu yangu, huyo ni bibi yako. Wacha nikwambie, huyo ni bibi yako. Inabidi wewe mwenyewe, lakini kwa ajili ya tu ushawishike kwa ajili ya kumrudia uasi imani ama uache yaliyo kweli kwa ajili ya mke wako. Hapana. Sasa inakuanga hivi, mwalimu wangu nisaidie hapa 14 Wakorintho wa kwanza. Lakini mimi nakuombea sana. Pole sana. Hiyo ni hiyo ni hatari. Hiyo ni masaibu inakuanga. Mimi nitakuombea tu. Mungu akusaidie. Unajua watu wanafikiria kutengwa na familia ni kitu rahisi. Ndugu yangu, ni uchungu. Ni uchungu kwa sababu ya kukubali kweli unatengwa. Hiyo ni uchungu sana. Alafu cha kustaabisha kabisa mpaka bibi yako anafuatana na wazazi wako. Hey, sawa tu, sawa mwalimu wangu.
7:14 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Kwa maana yule mume asiyeamini, 13 inasema, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini.
Anzia 13. Inasemaje? Sasa sikieni watu wa Mungu, sikieni tafadhali, wale ambao mumeolewa na wale ambao mnapanga kuolewa, sikieni.
Msiende tu vichochoro vichochoro ati ukutana na mtu huko usema ati umeolewa. Saa hizi ni kubaya, ni kubaya. Sikieni, soma mwalimu wangu.
Ina mwanamke ambaye ana mume asiyeamini.
Kama wewe mwanamke ambaye ako na mwanaume ama mwanaume ambaye ako na mwanamke mwenye hachaamini, kwa sababu hapo kuna masuala mawili. Mlipooana mnaweza kuwa mlikuwa mnaamini imani fulani, ama kwa mfano mlipooana mlikuwa mnaamini utatu, si ndio?
Naam.
Lakini mmoja wenu ameona utatu ni ya uongo, akaachana naye, akaingia kwenye imani ya kweli. Astahili kumwacha yule ambaye amekatalia kwa utatu, kwa sababu sio utatu uliwapatanisha, ni Mungu ndiye
Wapatanisha.
aliyewapatanisha. Hebu soma.
Na mume huyo anakubali kukaa naye.
Wewe ukiwa mwanamke, wewe ni wa kanisa, unaenda kanisa, mume wako ni mlevi, mume wako ni mwizi, lakini amekubali kuishi na wewe, usimwache kwa sababu anaiba. Umesikia?
Naam.
Wengine wanasema unajua mume wangu anakujanga usiku saa 8 anatoa nguo akikimbia. Ungemchunguza mapema. Naona hizo shida siepukane, mchunguze mapema. Kwao wanakaanga aje? Kwao wanasaanga mapacha, kwao wanasaanga albino. Sio kuja saa albino useme amezaa na mchina. Unaona?
Naam.
Lazima uchunguze huyu mtu kwao kuna kaa aje, kuna breed gani kwao, wanakuanga na ugonjwa. Anaweza kuwa kwao unakuanga na kifafa. Wewe umekaa na mtu miaka 2 unaona mko kwa kitanda, unaona mtu anakarakara anaenda.
Naam.
Lazima uchunguze huyu mtu kwao kuna kaaje, ama nini ambacho kwao, ama kwao wanaamini nini, ama baba yake anakuanga mchawi, anakimbianga usiku. Usiamke usiku papase kitanda upate ni pake amelala na mlala na mtu, ameenda shughuli zao. Anarudi saa 9 ameloa maji na hakuna mvua. Lazima uchunguze. Sasa kwa hivyo wale ambao wamekwisha kuoana, mmoja akaamini, mmoja akabaki. Wewe ambaye umeamini usimwache yule ambaye hajaamini, usimwache. Hebu soma malize.
Asimwache mumewe. 14.
Safi.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe.
Yule ambaye hajaamini, yule mke mwanaume ambaye hajaamini anatakaswa na mke na mkewe.
Na mkewe.
Twende.
Na yule mke asiyeamini,
Sasa sikia ndugu yangu, kwa sababu wewe umeamini, si ndio?
naam,
Wewe umeamini na mke wako hajaamini. Hebu sikia.
hajaamini. Na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Mumewe
Hutakaswa katika mumewe. Yaani yule ambaye wewe sasa hivi uko hivi kwa sababu umeamini, yule mwanamke usimwache, atatakaswa kupitia wewe, kupitia wewe.
yeye.
Sasa mwalimu wangu soma 19:7 Mathayo.
19:7 Mathayo.
Inasemaje?
19:7 Mathayo inasema, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka
Inasemaje? Sasa sikia, ndio mtake kuachana na mke wako ama kumpa haki ya talaka. Yesu alielezea sababu. Hebu soma.
na kumwacha? 8.
Twende.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Kaambiaje? Kwa sababu ya hukumu ya mioyo ya watu.
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Tangu mwanzo haikuwa.
Hivi.
Wewe ulisema mahali wapi hadi Adamu anataka kuacha hivi?
Hamna.
Hakuna, tangu mwanzo haikuwa Kwa sababu ya hukumu wa mioyo ya watu, ndio maana leo tuko na talaka.
hivi. Naam.
Ndio maana saa hii unaweza kuwa unaishi na mtu kwa nyumba, kumbe anakupangianga, anataka bibi yako anakupangia njama ya kuua. Mtu kama huyo ukishajua siku moja atakuua, mpe talaka mapema kabla hujakufa. Unaona?
Naam.
Sasa hii watu wanakufa kwenye ndoa kwa sababu waliignore. Mtu mara ya kwanza alikushitua na panga usiku, ukaona ni kama ni mchezo. Siku ya pili akakata kidole ukilala, ukaona ni kama ali mistake. Siku ya tatu atatoa shingo. Sasa ndugu yangu, usikubali ifikie pale. Naona Yesu anasema alipeana sababu ya kupeana talaka. Hebu soma maliza mwalimu wangu.
Kwa kuacha wake zenu.
Twende.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Twende.
Naam, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini naye amwoaye yule aliyewachwa azini.
Twende. Safi. Twende. Mwalimu wangu tulia.
Naam.
Ukimwacha mke wako si kwa sababu ya usinifu, si kwa sababu ya usinifu, hiyo ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukisoma hiyo 19:5 na 6, Mungu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu
Asikitenganishe.
asikitenganishe. Ndoa mwanzilishi ni Mungu, na Mungu anahesabiki ndoa wakati unaingiliana na mwanamke chu, hiyo ni ndoa imeanza. Sasa wewe kumbuka, umekuwa na ndoa ngapi? Nyinyi wanaume wenye mko hapa umekuwa na ndoa ngapi? Jamani, tunawaambia wacheni usharati. Masuala ya ndoa ni masuala ya ndoa itapeleka watu jehanamu. Mimi nakwambia. Wewe saa hizi unataka utest kama mwanamke anakupenda kwa kulala na yeye. Lakini Mungu unapo test hivyo, Mungu anasema Otieno na Atieno wameoana. Na wewe hapa tulikuwa na test. Kidogo kidogo ushaachana na yeye, ushapatana na Njeri. Njeri pia ndio huyo anakulanga viazi mingi si nini nini, umemwacha. Kidogo kidogo ushachukua mwende, kidogo kidogo ushaacha. Ndugu yangu, mbinguni malaika wameandikwa umekuwa na bibi tano. Mbinguni. Ndio jiepushane nayo, kuacha usherati mapema. Vijana wenye mko hapa, masuala ya kuoana mapema kabla haijahakikishwa, wachana nayo. Usitesti penzi la mtu kwa kulala na yeye. Siku ile ladha itaisha, hamutakaa. Hamutakaa. Mimi nakwambia wale ambao walioana kwa sababu ya kitendo ya ndoa, saa wakai. Alipofika mahali ukaona mmezoea, uliona hata hii ladha hakuna, wacha nitafute ladha kwingine. Msifanye hivyo tafadhali, mimi nawaambieni. Na hii mafundisho mengine hamtapata kwa mapasta wenu huko. Hebu soma mwalimu wangu tumalize.
Akaoa mwingine, azini naye,
Twende. Ati ukiacha mwanamke wako si kwa sababu ya usinaa, ni kwa sababu ya uasherati, ukaoa mwingine umezini.
amezini.
Yaani saa hii kwa mfano wewe ndugu yangu saa hii uko na wewe bibi yako, umwache uoe mwingine, wewe ni mzinifu. Na yule ambaye ataoa yule mke wako pia amezini, kwa sababu ameoa bibi ya wenyewe.
Naam.
Hebu soma malize, sikia Biblia inasema.
Naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Asini. Wewe unafikiria saa hii, wacha nikwambie. Hii kusema tu kweli mbele za Mungu, kama tumemuogopa Mungu. Vile tumesimama hivi, wanaume ambao mmeoa, nani ako na bibi yake? Kuna mtu ako na bibi yake? Na mnasema dunia iko sawa. Mnangoja Yesu. Unangoja Yesu. Kama msichana wote ako hapa, usikubali mwanamke, usikubali mwanaume ati kwa sababu anakupenda uende umuonyeshe tendo la ndoa kabla hajakuoa. Usikubali. Atakuwa anakutumia. Hiyo ni kutumia. Nakwambia hata kuoa. Na hata akikuoa atakuongezea mwingine bado. Kwa sababu majaribu yenu yalikuwa kwenye tendo la ndoa, haikuwa kwenye upendo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, huyu ndugu yangu, usiache huyo bibi yako. Ni wewe mwenyewe sasa ujue namna ya kuongea naye. Lakini usikubali kwa sababu yeye ati amekaa hivyo uasi imani ama uache kweli kwa sababu yake. Hapana. Ukiona akitaka kwenda, mwalimu soma sasa hapa 15 umalize. Ukiona yule mwanamke amekataa na wewe umeamini, amekataa kabisa, hataki. Hebu sikia hiyo 7:15 Wakorintho wa kwanza.
Kitabu gani?
Ukiona tu kweli umejaribu kuongea na yeye na amekataa anaenda, wacha Biblia kuambie vile utafanya. Nasema mwalimu wangu.
7:15 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini yule asiamini akiondoka na aondoke.
Inasemaje? Twende. Afanyaje? Asiyeamini na akitaka kuondoka na aondoke.
Aondoke.
Hapo una shida na yeye. Kwa sababu wewe umeamini na yeye amekataa na ametaka kwenda, acha aende. Huyo anakuwa anahesabiwa kama mtu wa mataifa. Hahesabiwi kama mwana, kama Mwisraeli. Iko sawa?
Okay, mwalimu, pole kwa kuchosha, lakini tafadhali wacha niulize tu swali lingine kwa sababu mimi nataka at least nisaidike.
Uko sawa ndugu yangu.
So the question is now, sababu I have been running, nimekwambia I have been running a business concerning the family fraternity. Lakini wakati nilikuwa evicted sasa kwa sababu ya kwenda sideways against imani yao, Mimi I'm a graduate from Egerton.
Yes.
Nimefanya animal science.
Naam.
So ikabidi mimi ni make application ya job fulani.
Aha.
Na kweli it came to pass na nikafaulu hiyo Oktoba imepita.
Aha. Naam.
Na kwa sababu my first absorption kwa job nilipata ya kwanza after my graduation nilipelekwa mpaka Mwea.
Aha.
Lakini daddy yeye ndiye mwenyewe alikataa. Nilikuwa na contract ya 6 years lakini sikuimaliza. Yeye mwenyewe alikuja akakatisha akasema hapana, haina haja, wewe come back and run our own business.
Aha. Aha.
So wakati hii imetokea mimi nikaamua hapana, sasa mimi sitakaa hivi kwa sababu sasa wamenitoa.
Aha.
Sasa wacha mimi pia mimi nijitafutie, na ikakuwa tu ikapass through.
Ujitafutie.
So wakati sasa nimekuwa nikifanya hivyo, nikaenda nikatafuta nyumba yangu sasa pale pengine, kwa sababu premises nilikuwa naishi ni zetu zile za wazazi.
Aha. Aha.
So huyu mwanadada simwacha huko, na yeye amefanya teaching na kweli alikuwa absorbed, anafunza hapa Pangani Girls.
Naam. Aha. Naam.
So mimi wakati jana na leo, wakati sasa imekuwa tukicommunicate nayo in touch over the matter.
Aha.
So wakati fika leo nikaona kama leo na jana nikaona kama sasa tumekosana kabisa, tuweze kuelewana kwa mpaka hiyo concept tumeguzia tu last minute kwamba she can move on.
Aha. Aha.
So nikasikia kiitaja. So mimi yenyewe kwa hasira hata pia nilikuwa nayo, nikamwambia if you see according to your perception, is it right to make the decision you are about to do, then do it.
Naam. Aha.
So mimi nilipea uhuru yeye aende, lakini my kids I'll come back to take them. So hebu nipe tu limelight hapo.
Naona pale, naona ndio maana tumesema hiyo nini andiko la mwisho kwamba yule mwanamke amekataa kuamini, si ndio?
Naam.
Akitaka kuenda na aondoke, lakini make sure watoto wako uangalie. Mwanaume mzuri haachangi watoto wake, hata kama ni mmoja ama ni wangapi, unawaangalia. Licha ya kwamba unajua umetengana na mama yao, haujatengana na watoto. Na baba ndiye anapeanga baraka watoto. Wacha nikwambie. Na wazazi saa hii wamekosesha watoto mpaka hawabarikiwi kwa sababu waliwakataza baba zao. Saa hizi kuna mtoto ako na laana, si kwa sababu ameua mtu, ni kwa sababu mama yake alimwambia baba yako alikufa na trela na ako nako mzima. Unaona? Wamama saa hii wamekosesha watoto baraka za baba zao. Waje tu waambie unless akufe. Lakini akiwa hai, ndugu yangu, huyo mtoto anahitaji huyo mzazi hata zaidi mama yake. Wasichana wanafanya mistake kubwa sana kutelekeza watoto kwa baba zao. Sasa wewe ndugu yangu, make sure you are in contact with your children. Sawa? Usiwaache. Kama yeye kweli ameamua kuondoka, wewe wacha aende. Na anapoenda, kama atakubali kuenda, usikuwe hari ili kwa kuoa tena. Kaa chini, ujichunguze tena. Kama umekubali imani, tafuta watu wa imani wakupee ushauri kwa muda gani ambao utakaa na yeye pia pia yeye tumuongeleshe kama watu wa imani. Tukishamuongelesha tuona amekataa, basi tutafanya ushauri. Na ndio maana nasikia Mungu anasema chochote ambacho kimefunga duniani kimefunga mpaka wapi? Mbinguni. Kwa masuala kama hiyo, tukishafanya contact na yeye, tufanye contact na wazazi, wakubaliane kaka kwamba anaenda, pia na sisi tutasema wacha aende. Na wewe mwenyewe utaanza utaratibu wa kutafuta mke mwingine, lakini make sure watoto wako usiwaache. Kwa sawa? No give up. Usi give up. Wewe ni mtu wa power bwana, usi give up. Tafadhali mnitafutie namba ya huyu ndugu yangu kwa sababu hiyo story yake imenikuza. Inafanana yangu kabisa. Yaani hiyo story ni kama ni yangu kabisa. Lakini sasa unaona mimi sasa nimesimama naongea.
Kabisa. Naam.
Ningekuwa mnyonge mnyonge,
Ungekuwa umegive up.
si ningejitia kitanzi kwa sababu ya mtu ambaye alitoka kwa ubavu wangu, ambaye nilipewa ni mtawale.
Kabisa. Naam.
Kuna mtu ako na swali? Mtu mwingine akiwa na swali karibia. Tafadhali, kama kuna mtu ako na dukuduku, akuja aulize swali, ama kama kuna jambo unasikia linakuasha, kuja tuelimishane. Najua hapa sisi wote tunatafuta wokovu. Hakuna mtu amefika. Sisi wote tuko katika njia ya kutafuta huyu Mungu ili tufikie imani moja. Mungu anasema tutakapofikia umoja wa imani, tafadhali pia huyu ndugu yangu namba yangu tutazungumza na ni flash, kwa hiyo simu yangu mtaiona. Mpe namba yangu na ni flash nitaiona na nitampigia. Sasa Sisi wote tunatafuta wokovu ndugu yangu. Hatuko hapa kwa sababu ya kupoteza mtu yoyote. Tuko hapa kuangalia maandiko ili tujue ni wapi ambapo tunastahili tukimbilie. Hatuwezi ingia tu shimo kwa sababu mburukenge zinaingia. Hapana. Pia angalia ni shimo gani unaingia. Usiingie kwenye ibada kwa sababu ati wazazi wako uliwapata wakienda. Ndugu yangu, wazazi wako ile nuru walikuwa nayo si yenye wewe uko nayo. Wazazi wa Yohana Mbatizaji walikuwa na nuru ya hekalu. Yohana alipozaliwa hakuwa ingia kwenye hekalu la wazazi wake. Lakini nyinyi sasa kwa sababu hiyo mmekataa nuru, mnataka vile wazazi walienda pia nyinyi muende. Mtapotea ndugu yangu. Hebu bea ndugu yangu maiki. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa ndugu Felix. Wewe unaitwa aje?
Naitwa Brian.
Naam.
Sasa niko na swali kuhusu ni kitabu ya Prophet nani? Acha. Sasa vile alitabiri about itwaje? Papasi Roma, si ndio? Kwamba wangebadili majira na nyakati, si ndio?
Naam.
Sasa kama sisi tunaamini kwamba Yesu ama hatufai kusherehekea Christmas ati Yesu alizaliwa. Na sasa at the same time ilitabiriwa kwamba angebadili majira na nyakati.
Yes.
Na pia alifanya hivyo, alibadili. Na sasa niulize, kama alibadilisha na bado tunafaa kuikumbuka siku ya Sabato na kuitii, alibadilisha aje siku za wiki
Naam.
zilikuwaje kwa Biblia hadi akazibadilisha hadi sasa tukakuwa sure hata kalenda haikubadilishwa, juu maybe lazima pia kalenda alibadilisha.
Okay.
Sasa tukuwaje sure kwamba ni Saturday real? Okay, kwa Biblia ndio inasema ni Saturday, lakini sasa vile alibadilisha, sasa alibadilisha aje masiku?
Kuna kitu ambacho kinasumbua watu na hii ndio hii. Naona, wacha nikwambie ndugu yangu. Kweli papasi ilibadilisha majira na sheria. Kweli kabisa ilibadilisha. Hata kalenda yenye tuko nayo si ile original ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unaona? Kalenda tunatumia saa hii ya Gregory ina shida mingi. Kwa sababu gani? Ukigoogle saa hii kwa hiyo simu yako kuna mwaka wa 1502. 1502 mwezi wa Novemba hauna siku 14, hauna. Unaona? Na tena ukirudi nyuma tena kuna mwezi mwingine mmoja hauna siku 16 walitoa. Lakini still bado unaona tuna maji. Ile kitu ilitokea ni hii. Unaona oda ya siku za Mungu kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba.
Naam.
Oda ya Mungu, hakuna mwanadamu anaweza badilisha oda ya Mungu, hakuna.
Okay.
Ndio maana siku ya kwanza walipokuja waliipatisa tu miungu ambayo walikuwa wanaamini kwa hiyo siku. Kama ni siku ya kwanza, kama kuna Mungu alikuwa anaabudiwa anaitwa jiwe, wangepatika jiwe. Kama ni siku ya pili, Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa anaitwa saa, wangebadilisha saa. Unaona? Lakini wanapobatiza hiyo majina, so unaona hiyo siku ya kwanza itaitwa jiwe, siku ya pili iitwe saa, lakini oda ya Mungu imebaki.
Bye.
Ile kitu iliwashinda kubadilisha ni ile oda ya siku za Mungu. Lakini mambo mengine ya kalenda wali reshuffle. Hata kama walirukisha hizi siku, lakini unaona bado oda ya Mungu iliendelea mpaka walipofika ikaingiana.
Yeah.
So kuikumbuka Sabato haijawahi badilishwa kwa sababu tunaendana na oda ya Mungu, na oda ya Mungu. Kwa sababu wewe, kwa mfano wewe, si ndio?
No.
Wewe uko hivi, tuseme umebatizwa, jina la mwanamke uitwe Jane, itabadilisha wewe kuwa mwanaume?
Hapana.
Sasa walipobadilisha ile miungu ya ile wakabandika miungu yao, haikubadilisha oda ya siku za Mungu, ilibaki the same same, lakini wakaweka miungu yao. Siku ya kwanza wakaweka Mungu jua, inaitwa Sunday.